Kesi ya Zitto yakwama tena, ikiwa ni mara ya shahidi wa serikali anashindwa kutoa ushahidi kwenye kesi ya uchochezi inayomkabili Zitto Kabwe, kiongozi wa ACT Wazalendo, kwa kile kinachodaiwa kuwa amepata dharura kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Ninayeripoti mimi naitwa Prosper Kaijage. Awali tarehe 29 Januari, kesi hiyo ilikwama kusikilizwa kwa madai ya shahidi alipata matatizo ya kifamilia. Mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi, kesi hiyo ilipangwa kuanza kusikilizwa leo tarehe 27 Februari mwaka 2019, ambapo wakili wa serikali Wanko Simon amedai shahidi amepata dharura. Kutokana na hatua hiyo, hakimu Shahidi ameahirisha kesi hiyo hadi tarehe 11 Machi 2019. Zitto alifikishwa mahakama ya Kisutu kwa mara ya kwanza tarehe 2 Novemba mwaka 2018 kujibu mashtaka matatu ya uchochezi katika kesi ya jinai namba 327/2018. Katika kesi ya msingi, Zitto anadaiwa kutenda makosa hayo tarehe 28 Oktoba mwaka 2018 katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika katika ofisi ya makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo. Katika shtaka la kwanza inadaiwa kuwa siku hiyo akiwa katika mkutano na waandishi wa habari kwa nia ya kuleta chuki miongoni mwa wananchi wa Tanzania dhidi ya jeshi la polisi, alitoa maneno ya uchochezi. Alitoa maneno ya uchochezi kuwa watu ambao walikuwa ni majeruhi katika tukio la mapambano baina ya wananchi na polisi wakiwa wamekwenda hospitali kupata matibabu katika kituo cha afya cha Nguruka. Polisi walipata taarifa kuwa kuna watu wanne wamekwenda hospitali ya kituo cha Nguruka na kupata matibabu, wakawafuata kule wakawaua. Inadaiwa maneno hayo yalikuwa ni maneno ambayo ni ya uchochezi kwenye kuleta hisia za hofu na chuki. Hii ni Icon TV, endelea kusubscribe channel yetu, usisahau kulike, comment, pia endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram, Icon TV.